Zai, naomba uniheshimu. Sasa wewe unashindwa kutambua misingi ambayo tumejiwekea ya sanaa.
Amna bwana, mbona unakuwa hivyo mbabe?
Niache. Unavyoongea, ongea kwa staarabu. Niheshimu mimi kama mwalimu wako.
Amna bwana.
Zai, naomba uniheshimu.
Niangalie vizuri jamani, kweli mimi jamani basi.
Zai, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Shauri achana nao. Kama utanielewa rafiki yangu, achana nao. Husna. Binadamu ndivyo alivyo. Sasa unataka kufanya nini?
Maana wananitafuta chokochoko.
Wewe achana nao, mimi nishakuambia achana nao.
Ah, Mrs. Mahela.
Achana nao wale binadamu. Acha kwenda. Mimi nakwambia acha kwenda.
Umeona dharau zao?
Tafuta balaa, acha kwenda. Nishakwambia. Hiyo ni ushauri wangu, nisikilize mimi mdogo dada yako. Nisikilize mimi, achana nao wale.
Kuna kitu anakitaka.
Kama utanisikiliza sawa.
Mimi ngoja
Hamna, yani nakwambia hamna kwenda.
Nakuja sasa hivi.
Sitaki uende. Utaenda kutafuta balaa huko. Naomba unielewe. Nenda, utajua mwenyewe. Mimi nishamaliza. Husna, acha kwenda nakwambia mdogo wangu. Husna. Sirudii tena. Utakayoenda kukutana nacho huko utajua mwenyewe.
Nimewaiteni hapa nikiwa na maana moja tu. Sijaja Kimele kwa ajili ya kupoteza muda wangu, wala sijaja Kimele kwa ajili ya kuja kuwapotezea muda. Sasa ninaomba niulize, kutokana na yale ambayo yanazungumzwa, je, mnahisi kwamba misingi ile tuliyojiwekea tumeendana nayo sawa? Na je, tunaweza tukafikia malengo yetu kama tulivyokuwa tumedhamiria?
Hapana.
Sasa nini kifanyike?
Hapo kwa upande wa malengo hatutaweza kufikia malengo kwa hizo chokochoko ambazo zinazoendelea kwenye kundi letu.
Yake tunaishi kwa misingi gani? Niliamini kwamba nyie mna misingi ya sanaa ya kusema kwamba inaweza kaongoza. Sasa kama kuna kila mmoja yani anajiamulia yeye mwenyewe, anapepesa midomo katika mazingira humu kututangazia kwamba tunachokuwa tunakifanya kina maana. Je, unahisi kwamba huyo ni mtu sahihi katika kundi letu?
Sina wasiwasi kwa sababu wote ambao wanafanya hizi chokochoko za chini chini nawajua.
Kwa hiyo wewe unaweza kudhibitisha umma kwamba huyu na huyu na huyu ndiye anasababisha maneno ndani ya kundi?
Ndio. Na huo uhakika.
Unawafahamu?
Yeah.
Weka bayana watu wote ambao wanaonekana hawaendi sawa na misingi tuliyojiwekea. Ninafahamu misingi yangu kama mwalimu, ninatambua misingi yangu ninayotakiwa niifanye, ila sio kwa masononeko mnayokuwa mnanipakaza. Hatujaja kwa ajili ya kupotezeana muda, tumekuja kwa ajili ya kutengeneza mambo yaweze kwenda. Ninaamini hilo mmelipata na mtalifanyia kazi. Ninaomba andaa mazingira tuweze kukutana na wasanii wote ili tuone tunabaini vipi.
Dada yako ndio uongee naye vizuri, sio mimi. Hauna sababu kuja kumwambia nikanyamaza kimya. Sio na tabia mbaya au mimi.
Kwa nini unatangaza mimi mtaani kwa mimi naenda kuigiza kule na mambo ya ajabu?
Makubwa yameanza tena.
Makubwa yanzie wapi wakati mnataka mwenyewe?
Nimeanza kama nini tena ndugu yangu wewe? Ndio hivyo nishatangaza sasa unataka nifanyaje? Nishatangaza sasa, nishatangaza. Hadi wa mtaa mzima ndugu yangu ukipita wanakujua. Ah, unatakaje?
Acha wewe kunilea. Mimi hata simuelewi kama kaokotwa.
Yaani
kutoka kwaenda kumtangazia mdogo wako.
Mimi huyu unaona mimi hapa.
Unenepa kushiba.
Yaani kwanza ukijua moyo wangu ulivyojisikia. Yaani kwa kujisikia moyoni mwangu. Mdogo wangu aisee. Sasa. Maana ni kitu ukweli.
Eti ni ndugu. Na mimi nina dada pia.
Husna mdogo wangu, nisikilize mimi. Mimi ndo nilosema, mimi ndo nilotoka hapa kuja kumwambia dada yako kwamba kuna moja mbili tatu kinaendelea katika grupu letu. Lakini huyu dada yako sio mstaarabu. Kwa nini aliposikia maneno asije akakuuliza kwa utaratibu au asiyapeleke nyumbani mkajadiliana nini kinafanyika ili madi ya maneno mjue ni ya ukweli au ni ya uongo.
Wewe mkubwa mwenzangu kuliko huyu.
Jamani sikilizeni. Mimi nililomwambia ni huyu na mtu mmoja tu, labda huyo mtu mwingine ndo kaenda kuyasambaza huko, lakini mimi nilomwambia ni huyu.
Kumwambia mtu mwingine.
Na usinifuate
mimi ile kumshauri na yeye, maana mimi mshauri haelewi.
Dada hovyo, dada huna busara.
Wala naumwa na kifua, msikae kunipiga kelele mtoto watu hapa. Maana naongea muda mrefu mnanichosha. Sikiliza, nishawaambia sasa, nishafanya ndio hicho. Nishatangaza.
Hapa una dada kwanza mdogo wangu.
Toke hapa nenda katangaza. Damu katoa mimba.
Sasa unaniuliza mimi nikatae?
Mimba.
Kinachokushangaza kitu gani?
Mimba
Kigeni.
mimi tumbo lenyewe ndugu yangu alijua uchungu.
Kumbe alitoa mimba.
Wewe mimba.
Kumbe alitoa mimba.
Katoa mimba huyu.
Wewe mama kwa mimi mtoto
Asijua nani?
Hatari.
mimba
Mtaa mzima anakujua.
Makubwa madogo na unafuu.
Shoga yangu umetoa mimba?
Mimba mie. Taratibu mdogo wangu.
Nini kinachokushangaza?
Taratibu ndugu wangu, maana wewe mwendo unaenda nao baba ni mkali.
Kumbe. Hatari. Unaona ya kwako eh?
Kilichokuuma.
Sababu hatuna uhakika unaanza kukataa.
Mimi alijui. Sija kutoa mimba jamani, mwambieni tu kweli.
Sasa kama ulivyokuwa wewe hujawahi na mimi sijawahi hivyo hivyo.
Hey. We.
Umri huo unatoa mimba kutoka mzee unashangaa wewe.
Mungu huyu jamani ashuke mimi anibebe, maana maneno yameshakuwa mengi huku. Jamani. Mimi kutoa mimba.
Ila yangu madogo. Yako imekuwa mengi.
Yote kwa yote, omba msamaha.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Ushakosea hapo, omba msamaha, tujue tunafanyaje.
Muombe msamaha mdogo wako.
Omba msamaha, muombe msamaha
Rebeka
Yaishe.
mdogo wako.
siombagi msamaha mama kwa watoto dogo kama hawa. Mimba ni mtoto wangu nilomtoa. Inawahusu.
Unatia hata aibu mdogo wako wa damu.
Inawahusu. Nizae nisizae inawahusu.
Muombe msamaha mdogo wako. Kwani leo unakuwa usikii?
Utakuja kuwa tasa.
Omba msamaha mdogo wako.
Mimba ngapi unatoa mtu mmoja wewe?
Mimba ya 12.
Inataka kuwa kioni.
Hey.
Niwe tasa nisiwe tasa utajua mwenyewe. Kwani ndugu yangu ni wewe? Ni wewe. Eh?
Ndugu yangu huyu kashakububu.
Wewe mimi nishakuburu ndio.
Wewe muache na zake.
Sasa sikiliza nikwambie.
Wewe tafuta namna tu hapo umalize hili swala. Hapa hamna kusaidia mdogo wangu, hamna. Huna dada hapa, huna dada.
Kumbe umeona hakuna.
Dada yako mimi kishatoa mimba 12.
Kumbe umeona hakuna kumsaidia.
Hey.
Hata huu mdomo wa nini?
Hata miaka 20 hana.
Kama hata nyinyi hamtomsaidia, huu mdomo wa nini?
Sisi tutamsaidia na tupo naye bega kwa bega.
Wewe ushasema. Niambia ukweli.
Huku nigombane, huku sikiliza nikwambie, sikiliza.
Naongea kubali kataa, niambia ukweli.
Huku nikutana na Zai nigombane naye, na wewe shoga umekuja kuambia nani kae nagombana na wewe? Mimi najua mtu mzima unajua kana kitu rohoni.
Nisikizeni niwaambie.
Jamani, hapo mtakaisha muombe mdogo wako msamaha yaishe.
Maana mashoga uboga. Nana.
Hamna lolote kitakachotokea.
Oho, hakuna kukusaidia.
Mimi Husna ndo nipo naye kwenye kundi moja naigiza naye. Husna mdogo wangu.
Hakuna kukusaidia umefika mpaka wewe.
Mimi niko pamoja na wewe, achana na huyu dada yako. Hapa una dada, kwa nahisi mamako sio alimuokota huyu.
Sio mchawi, sio bure.
Wewe.
Alibadilishiwa huyu kukuika.
Awangaga mimi mchana.
Kwanza naona hata mjafanana kwanza.
Mimi naogaga mchana tu. Alafu nisikizeni niwaambie sasa kama mkoa
Ai.
Inasikitisha sana. Mdogo wako.
mjui sasa. Sikiliza niwaambie kama mkoa hamjui. Yaani hiki ninachowaambia sasa ni hivi. Mdogo wangu usingekulea mimi, usingefika hapo.
Hebu naona
Alafu kaa ukilijua ni hivi. Sawa. Mimi ndo baba yako wa mjini. Sawa. Pambana upambanavyo sasa sijui utamuaje. Huyu kwa kusaidia hapa.
kwa wewe ndio unalo kunisaidia mimi.
Sasa nisikilize. Ukitaka njoo, usipotaka msamaha.
Muombe mdogo wako msamaha yaishe.
Unaenda wapi? Sisi tunaongea na wewe,
Unaenda wapi?
Wewe
Muombe
unaenda wapi?
baba, wewe unauza 7,000.
mdogo wako yaishe.
Taratibu unapoishika.
Kwa sababu na wenyewe hela.
Taratibu unapoishika. Hey.
Unahangaika kote na 7,000.
Najua mpira yenyewe kumbe ana lolote.
Unakula makochi sasa hivi chaniki hapa ndugu
Utoka.
Mchawi.
yake babangu. Mimi ndio mchawi.
Toka hapa.
Wewe huyu ndugu yako kweli mama kwa jamaa kweli.
Na kama kuloga mimi naloga sana.
Mtangazia rafiki yangu kweli.
Naloga sana baba wewe, sawa eh?
Umbea tu, wewe mtoka huko.
Hiyo ni kazi yangu mdogo ndani mjini.
Mdogo wako mdogo wako leo mnaenda kumtangazia.
Mimi nina wasiwasi.
Yangu ndio habari ndio hiyo.
Inabidi ukaongee na mamako vizuri, kana usio ndugu yako.
Sijui mshapata sijui.
Rafiki yangu cha msingi mfuate mama, mueleze, atakusaidia. Atakwambiaje?
Na mimi ndio nimewaza hivyo hivyo.
Kweli mdogo wangu, hata mimi nakushauri pia. Hapo wewe baadaye si ni saa ngapi, si mamako ni yupo, tena kumwambia kwamba kuna moja mbili tatu.
Usipuuzie, nenda kamwambie mama yako.
Usipuuzie ili swala ni kubwa.
Yule dada yako mwenyewe chenga ndo kama hivyo kaenda
Mwenyewe
Hivi unajua mtaa
kutangazia. Nenda
nawaza hivyo hivyo.
mzima unatamba wewe?
kamwambia mama yako atajua kushauri.
Mtaa mzima. Kila mtu mtaa mzima anaongelea Husna atoka na mwalimu wake.
Hadi nimekuwa maarufu.
Wewe sikiza mdogo wangu, mimi niko sambamba na wewe. Kwa hapo tunapambana mpaka mwalimu arudi. Si ulishasema mwalimu ushaonana naye?
Nishakutana naye nikamwambia.
Yeye alikujibu nini?
Alisema kuwa hawezi kuendelea sina sanaa tena kutufundisha, hataendelea tena na sisi.
Jamani, anataka kususa baba wa watu jamani, kwa ajili ya maneno ya watu.
Yaani udada huyo.
Wewe cha msingi kokote utakapoonana naye mwalimu, na hata mimi nikionana naye, tutakuwa tunamuomba tu msamaha, arudi atufundishe.
Cha umuhimu akaongee tu na mama yake.
Sisi unanielewa? Na wewe kuwa mpole kwake. Mwambie mama, kama mama naye atapata muda wa kuongea na mwalimu aongee naye. Najua yule mtu mzima atamsikiliza. Na wewe Tatu pia unakaribishwa kwenye kundi letu. Usiogope kujiunga. Kama unahisi kabisa unaweza na unapenda sanaa, unakaribishwa muda wowote.
Asanteni. Na mimi siogopagi mtu, najiamini.
Najiamini. Wewe ndio unatakiwa.
Kwa maneno chokochoko nini achana nayo. Ya kupita tu maneno.
Naachana naye.
Aya basi mimi niwaache maana na haraka zangu huko niko naondoka. Aya mwaya, kwa heri.
Sawa.
Naomba nipishie pochi yangu.
Kumbe tukatumikalia.
Aya, mtamsalimia na mama.
Haya, baadaye basi.
Hata nimekuona maana muda wote hapa nimesema tangia saa 12 asubuhi na kusubiria wewe tu hapa. Yaani mimi tu kwa mimi ndo nataka kukwambia ukweli. Mimi nakupenda.
Sijawahi kukwambia kwamba misingi yangu ya maisha iko vipi?
Hata kama ushawahi kuniambia.
Au utambui misingi ya sanaa?
Naitambua. Kwanza niangalie vizuri kwanza juu mpaka chini, mka niangalie vizuri. Mimi na kasoro gani kwa kuonyesha hisia zako? Inabidi tu mwambie mtu kama unampenda
Zai. Zai, naomba uniheshimu. Sasa wewe unashindwa kutambua misingi ambayo tumejiwekea ya sanaa.
Amna bwana, mbona unakuwa hivyo mbabe?
Niache. Unavyoongea, ongea kwa staarabu. Niheshimu mimi kama mwalimu wako.
Hamna bwana, mbona hivyo?
Zai, naomba uniheshimu.
Hem, niangalie vizuri jamani, kweli mimi jamani basi nakuomba, mbona hivyo lakini?
Zai, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Zai, wewe ni mzuri. Kwani mimi nimekataa? Yaani hata ukijionyesha ukafanya nini, wewe ni mzuri.
Kwa mimi nina kasoro gani jamani?
Sasa Zai, ninaomba uelewe. Siku zote Mwenyezi Mungu akimuumba mwanadamu, hakuna makosa yoyote. Mama unaonekana, Mimi ninakuona hata usipojizungusha ukafanya nini, ninakuona.
Mungu niangalie. Niangalie.
Mama umeumbwa kwa usanaa wa ajabu. Kila mmoja anayeweza kuona anatamani kuwa pamoja na wewe. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja ni kwamba Zai, tambua mipaka iliyopo kati ya mwalimu wako na wewe kama mwanafunzi.
Mwalimu utabaki tu kwa mwalimu na mpenzi wangu tu utabaki tu kwa mpenzi wangu mimi jamani, mbona sasa mbona unakatili hivyo?
Sio ukatili, ni kwa
Hem kwanza wewe niangalie vizuri kwanza mimi kwanza juu mpaka chini, hata mimi nafanana na yule mtoto mdogo.
sasa kitu ambacho kinakuja ni kwamba jamii hii inayotuzunguka unadhania kwamba itatujengea nini?
Hamna, mbona hivyo?
Au wahamishe kutoka kwa Husna wakubandike wewe Zai.
Lakini nikiwa mimi yani kama kwamba kitu kimoja.
Si ndio hivyo?
Mimi na wewe tukiwa kwenye mahusiano hamna mtu mwingine atakayejua. Yaani siri yangu mimi na wewe.
Zai, ngoja nikwambie. Mapenzi hayafichiki. Mapenzi yafanyeje? Hayafichiki. Natambua kwamba kufikia umri huu wewe tayari ulikuwa una mtu wako huko kwenye mahusiano. Na mimi kipindi ninakuja Kimele kwa ajili ya kuanzisha kuwafundisha, na mimi nina misingi ya familia yangu, tayari nina familia yangu. Sasa je, unahisi kwamba tumekuja kwa ajili ya kujenga, tumekuja kwa ajili ya kubomoa?
Hamna, tunajenga sasa. Mbona hivyo lakini jamani?
Nini lakini mimi nimekuja kwa minajili mmoja, tuibue kipaji chako kikusaidie katika maisha.
Ndio kipaji kipo, lakini mimi jamani naomba tu yaani nakuomba nipo tu na miguu yako.
No. Zai, naomba uniheshimu. Yaani popote utakapokuwa unanikuta, naomba uniheshimu kama mwalimu wako. Na hapa nakutilia mashaka, wewe huenda ndio unakuwa ni chanzo cha kupepesa midomo kwa ajili ya kumtangazia mtoto kwamba mimi ninatoka na nani? Na Husna.
Hamna, yaani kwa mimi hapo unanionea tu. Kwa mimi kwa wewe mimi tu kukwambia hivyo, kwa mimi ndo napeleka maneno kwa nini kwa mtoto mdogo yule.
Hapana. Hapana, kwa sababu la Husna halijaisha.
Ehe.
Sasa wewe watakaokuwa wanatuona wanaanza kutengeneza hisia tofauti juu yetu.
Asa jamani, kwani kama ya Husna ya Husna ngumi ya ngumi, mbona hivyo lakini?
Nini? Nini? Tambua misingi ambayo ninakupatia kama mwalimu wako.
Ndio.
Sitamani uanze kusononeka, uanze kuwaza kusema kusijui nini na nini, hapana. Na usije ukaenda unapepesa mdomo unaanza kunitangazia kwa sababu nimekukataa. Umenielewa? Kitu ambacho ninakihitaji, fuata misingi ya sanaa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kipaji chako kinaweza kufikia malengo. Najua nimetokea wapi. Na wewe kwa umri wako huu ninaamini kwa kipindi ambacho tulikuwa hatujajuana tayari ulikuwa na mtu. Tayari ulikuwa na mtu. Sasa leo ndo unajibebisha. Teacher, mimi nimekupenda.
Hamna bwana, usiongee hivyo. Mbona hivyo lakini? Mbona unataka kunielewa?
Niache!
Jamani, mbona sana unakuwa mkali hivyo?
Ukikutana na mimi au tukiwa katika maeneo yote ya ufanyaji kazi, ninaomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Mimi ni mwalimu wako, fuata misingi ya ninayokupatia. Na
Hapo mnazungumzia jamani, mbona hivyo lakini?
please, please.
Kwa mimi naongea naye kwa mwenzangu naondoka. Sasa wewe hapo unamaanisha nini?
Please, naomba ufuate misingi yako. Sawa Zai? Niache!
Jamani, mitu mengine ilivyo. Yaani mtu unamuonesha hisia zako zote lakini hata kujali. Ah.